Kwanza ndugu Msuya kutaka kujua aoni kwamba mimi kuratibu peke yangu ndo kumesababisha kukwama. Ningelikuwa na watu wengine huenda wakati mimi nimekamatwa ingeendelea. Mimi niseme jambo la kwanza kabisa kwamba hayajakwama. Kamanda Mambosasa kunishikilia na kuniweka ndani mimi kwa kipindi chote hicho amesaidia kwa kiasi kikubwa sana kutangaza hii adhima. Hapo mwanzo kuna watu walikuwa hawafuatilii, lakini sasa yeye amesaidia. Sasa hili jambo limejulikana dunia nzima na Watanzania wamepata kwa kiasi kikubwa. Lengo ilikuwa ni kwamba ujumbe ufike. Sasa ujumbe unafikaje? Ni kwa namna gani? Ndio wengine hatujui. Inawezekana mimi nilipanga kwamba kwa kuzindua pale ndio ujumbe utafika, lakini Mungu kwa njia zake akamtumia mtumishi wake Kamanda Mambosasa anikamate mimi, aniweke ndani na Watanzania na ulimwengu kwa ujumla ujue. Sasa ulimwengu umetikisika na Watanzania wanafuatilia. Kwa hiyo huu mpango haujakufa, ndio umewaka moto. Kwa hiyo hili la kuratibu peke yangu haina shida. Sasa kwa nini ni sijaratibu na watu wengine? Tayari nimeeleza katika kueleza mazingira yale kwamba sasa hii itajibu pengine na maswali mengine. Okay, nilieleze tu hapa kwamba nilieleza pale mwanzo kwamba mazingira yaliyopo katika nchi hii, vyama vya siasa havifanyi kazi zao, haviruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara nje ya kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo, tungekutana na vyama vya siasa na wadau wengine kwa jambo lingine ndio lingekuwa baya zaidi. Kwa mfano, mimi na watu wangu nimepigiwa simu hapa hata kabla ni ya mjaja kwamba baba askofu, tumeambiwa huko unafanya kikao kwa defender la polisi limekuja huko, limekuja linakuja huko, nikaambiwa limeshafika, nimeliona. Yaani defender la polisi liko huko, limefika, majirani wote wameliona, kaniambia baba askofu na defender hapo. Umeona? Lakini mimi nifikiria tumekuja kwa sababu ni kituo cha polisi, lakini nimepigwa simu kutoka huko mbali kabisa kwenye wilaya zingine za Dar es Salaam kwamba wameambiwa kwamba nafanya kikao. Kwa hiyo sasa ningekutana na watu wa ACT, Wazalendo, NCCR Mageuzi, Kafu, sijui Chadema, ingeleta commotion zaidi. Mimi nadhani hii kwa kufanya kama askofu, mimi nadhani inaleta moral authority na iko clear kabisa. La pili, swala wa Tanzania kuridhika na utendaji wa Rais Magufuli. Shida ya Watanzania wa namna hii, wenye mtizamo wa namna hii, wanafikiria tunapambana na Rais Magufuli. Na tukiongea katiba mpya wanafikiri tunamlenga Rais Magufuli. Ndiyo makosa yao. Rais Magufuli amekuja sasa hivi kipindi chake cha mwisho, ataondoka. Tunaongea kuhusu hatima ya taifa la Tanzania na vizazi vinavyokuja, wao wanamwangalia Rais Magufuli ambaye naye atakuwa ni miongoni mwa rais wastaafu katika nchi hii. Ndio tatizo. Rais Kikwete naye alitenda na watu waliridhika, lakini watu walidai katiba mpya. Kwa hiyo kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi hakuna uhusiano na kuridhika kwa utendaji wa mtu. Rais Nyerere aliyekusema kwamba katiba ya sasa yani inamfaa kabisa mtu kuwa dikteta kwa sababu haina mifumo imara. Sasa sisi kama Rais Magufuli utendaji wake unapendwa na Watanzania walio wengi, ndio wakati mzuri kwa rais anayopendwa tukae sasa tuandae katiba na tume huru ya uchaguzi ili tuzuie watakao kuja wetu wengine vichaa kuharibu mambo. Kwa kama Rais Magufuli anatenda vizuri, basi ni wakati mzuri kufanya wakati wake. Lakini pamoja na hayo, mimi ni askofu na waumini na wachungaji. Yaani uwezi hata ninyi mlio waumini, whether ni imamu wako au padri au shehe au askofu, uwezi ukasema wote anaowasalisha wale wanalizika na jinsi anavyoendesha sala. Sio kweli. Kwa hiyo hatuwezi kusema Tanzania wote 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 wanalizika, hapana. Wako ambao hawaridhiki. Kwa wale ambao hawaridhiki wanapotoa pia sauti zao, hata kama ni mmoja, wanayo haki, tunaita haki ya walio wachache, the rights of minority.
Sasa mimi nimeoa Msukuma mke wangu. Wasukuma zaidi ya watu watano wa Tanzania ni Wasukuma. Sasa wako wengi sana wale Wasukuma. Lakini kuna kabila la Wasandawe wako wachache. Sasa kwa sababu Wasandawe ni wachache, basi Wasukuma watuburuze sote, Wasandawe wasiwepo na right zao mle ndani. Tunasema hapana. Tunataka kusikia pia maoni ya watu, kwa sababu wako wanaonunika kwamba katiba hii ni mzizi, ina misingi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ilifanyiwa tu viraka. Sasa wako wanaosema kwamba tuifanyie overhaul, imekaa kwa muda mrefu, nyumba misingi yake imeharibika. Sasa kama nyumba ni ya zamani, alijenga babu nayempenda sana, lakini misingi yake imeharibika, inataka kudondoka. Wewe unasema tu kwa sababu hii nyumba ni ya babu ni na nini, basi tuwekee miti tu. Sasa unataka kuua watu wewe. Lakini akaja mtu mwingine anasema kwamba hii nyumba imeoza, tubomoe tujenge mpya, unamuona kwamba ni adui. Sasa akili nani anazo hapa? Kuhusu swali la kampeni ya Mwamakula as individual au kanisa. Kuna mwandishi wa habari mmoja aliniulizaga jambo hili, tulikuwa na mahojiano marefu sana. Na watu wengi wanapenda kuangalia kanisa na nini. Sasa ngoja niseme jambo moja kwa taarifa yenu. A bishop au askofu wa mnyororo, na ninaposema askofu wa mnyororo mnielewe, ni kwamba toka Petro alivyokuwa amekuwa askofu au mtume na Yohana na wale wengine, akamwekea mikono huyu, akamwekea huyu, akamwekea huyu, akamwekea huyu, ule mkono ule mnyororo haujakatika mpaka leo. Kwa mimi ukinifuata, I will trace my history. Huyu askofu aliniwekea, maaskofu aliniwekea mikono, aliwekewa na nani, aliwekewa na nani mpaka kwa Petro. Kwa sisi ama askofu wa aina hii ni taasisi. Utatofautisha taasisi na uongozi. Kwa askofu anaweza kawa ni taasisi, lakini pia anaweza kawa anashiriki mambo ya uongozi na kiutawala. Kwa mimi ninachokifanya hapa, ninafanya kama taasisi ya askofu, sio kama taasisi ya kanisa iliyosajiliwa. Kanisa lililosajiliwa au taasisi iliyosajiliwa katika nchi linaweza likakoma kutenda kazi pale kwa mujibu wa sheria za nchi, likapigwa na marufuku. Lakini askofu hawezi kukoma kutenda kazi, atakuwa askofu. Kama kuna Waanglikana hapa, rudini katika historia yenu. Askofu wa kwanza katika Afrika Mashariki na Kati aliwekwa mikono kule Uingereza, akaja yeye peke yake akafikia kule Malawi kule. Hakuna muumini yeyote, lakini akatumwa askofu. Force baadaye askofu ile wakahamishia ile ofisi Zanzibar. Kwa hiyo askofu wakazaa waumini na kuweka wachungaji. Kwa AskofuMwamakula hapa akaondoka akaenda China, akaenda Msumbiji, alisema kuna askofu amefika hapa. Hawasemi kuna kanisa la Mwavele limefika, wasema kuna askofu amefika hapa. Kwa ninafanya as a bishop kama taasisi ya askofu. Swali lingine.
Karibu kwa swali.
Naitwa Fortune, natokea Mwananchi.
Eyo, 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 mko poa wa Tanzania na wana East Africa na dunia nzima. Naitwa Haji Adam, Baba Haji, Sharukani wa filamu za Kitanzania. Unaitazama Foxe TV. Karibu sana, usiache kuendelea na hii TV. Ni nzuri kwa habari mubashara. Karibuni sana.